Mambo vipi mpenzi wa BM Online TV, kama kawaida it's your girl Ray Nina hapa Voice, nipo katika BM na kuletea habari nyingi kali sana mbalimbali kutoka hapa ndani ya nchi yetu na nje ya Bongo. Na kama kawaida leo nimekuja na story mob kabisa ambazo zinahusiana na G Nako. Huyu ni msanii mkubwa sana hapa Bongo na hakuna mtu asiyemfahamu kwa sababu ameweza kupiga hatua kubwa sana, na katika mwaka huu ameweza kufanya vitu vingi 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 vikali sana. Na mbali na hiyo yote, G Nako kwa kweli amekuwa ni mtu mmoja msiri sana. Inavyosemekana atafunga ndoa muda si mrefu na ameshamvisha pete tayari mama mtarajiwa, mama wa ndoa wake mtarajiwa. So tukae mkao wa kula muda wote, time yoyote kuanzia sasa hivi G Nako anaoa. And ana mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya mwaka huu. Pia ameweza kuingia katika mikataba mingi mingi sana. Ameweza kuja na brand inayoitwa Never Regular ambayo itakuwa inasambaza ma t-shirt, shirt pamoja na kofia. So mkae mkao wote wa kupata Never Regular ambayo ni brand yake G Nako mwenyewe kabisa, ataweza kuisambaza mikoa yote hapa Tanzania. G Nako kwa kweli katika mwaka huu ameweza kupiga hatua kama nilivyosema, hatua nyingi sana, na kama hiyo hatua ambayo ni kubwa sana ambayo anaenda kuitimiza mwisho huu wa mwaka. Kuanzia sasa hivi G Nako anakuwa mume, na G Nako ana watoto wawili. And mtoto mmoja yupo nje na mama yake nje ya Tanzania, na mtoto mwingine yupo Bongo. Sasa hatujajua mpaka sasa huyu anaenda kuoana naye, je, ni mama mzazi wa Bongo au atakuwa wa nje? So tukae tukisubiria mengi zaidi kutoka hapa hapa BM Online TV, na tutaendelea kukujuza mengi. Mimi hapa Ray Nina Voice kama kawaida nilivyokuambia. Kama kawa tukiendelea, tukitoka Bongo, tukienda nje kidogo tunakutana na Chris Breezy, Chris Brown. I say Msela ameweza kupiga hatua naye nyingi sana, alafu pia naye kibongobongo kama G hivi, ana watoto wawili pale, alafu mama tofauti tofauti. Juzi kati hapa ameposti picha alikuwa akiwa amembeba mtoto wake amelala naye hivi, alafu kikubwa sio tu kuposti ile picha, cha kushangaza zaidi ni kwamba Chris Breezy alikuwa ameposti ile picha akabeba mtoto huku kavaa pete. Sasa watu wengi na mashabiki wake wameweza kufikiria au ni kujiuliza kwamba tayari naye kashavuta mwanamke yuko naye ndani au naye katika harakati za kuoa na vitu kaa hizo. So Breezy naye kwa sasa amekaa kimya, hajatupa chochote kile. Lakini kinavyoonekana kuna anything kinaweza katokea hapo mbele. So Chris Breezy naye ameweza kupiga hatua kubwa sana katika mwaka huu na ana watoto wawili, so tutegemee na yeye maybe anaweza akavuta jiko nini akaa na kimama pale pembeni. So mambo ni mengi sana ambayo yameweza kutokea ndani ya mwaka huu, wasanii wengi wameweza kuoa na nini, kwa hiyo tutegemee. Lakini pia tukirudi kibongo, G Nako alikuwa anazungumza mengi sana kupitia kaona kwamba ni bora aweze kuoa kwa sababu ameona maisha ya kuishi bachelor so poa, alafu pia kashakuwa baba wa watoto na nini, kwao ameona kwamba ni bora akiishi na mama watoto wake mambo yatakuwa poa sana, yatapendeza. So na wewe ambaye hujaoa sijui unafikiria nini mpaka sasa, maana mwisho wa mwaka huu hapo inakata. Kikubwa zaidi tuweze kupiga hatua vijana ambao hawajaoa waweze kuoa na wenye watoto hivyo. Jamani, msizalishe bila kuoa, kwa sababu mkioa kitu kinakuwa kinapendeza sana. Yeah, it's your girl Renina Voice. Usisahau kusubscribe channel yako kubwa kabisa ambayo kila siku itakwenda kuupdate habari mpya za nje na ndani za kwanza za kutrend tu. Jina langu Nina Voice, usisahau kusubscribe tena, maana ndio jambo la msingi sana. Kaa na sisi kila siku BM Online TV. Ciao.